Hizi habari za kuanzisha record label kwa kuwakusanya watu na kuwapa wakati mgumu wa kuondoka imekuwa ni sintofahamu kubwa sana katika industry ya muziki kwa Afrika, hususan Tanzania, ambako watu wengi wanaamini akiwa katika record label basi inatakiwa afie hapo, anapoondoka inakuwa ni kama ugomvi, kitu ambacho kinakuja kuondoa kabisa maana halisi ya recording label. Sasa moja kati ya sakata ambalo limekuwa likidumu sasa kwa muda ni issue ya bwana Rayvanny pamoja na bosi wake wa zamani Diamond Platnumz. Kulikuwa na story nyingi sana kwamba tayari mwamba amesha kubali kuondoka, na hii iko wazi, haina kuficha tena, kwa sababu hata ukiangalia utambulisho wake katika ule ukurasa wa YouTube, I mean wa Instagram, bado unaonyesha Diamond Platnumz hamiliki tena Rayvanny. By the way, yani kwa lugha nyepesi Rayvanny hayuko tena under WCB. Ukipita pale unaona kabisa ni CEO wa Next Level Music, akiwa yeye kama ni president vile vile wa Next Level Music. So hakuna mtu ambaye ana manage kwa sasa. Zamani ilikuwa inasomeka kabisa kwamba signed under WCB Wasafi. Saizi pale haionekani hiyo. Sasa kulikuwa na maswali mengi sana ambayo tunajiuliza kuna nini kimetokea na issue gani, tuwakuletea story nyingi sana ambazo zilikuwa zinazungumzwa. Sasa kubwa saizi ni juu ya pesa ambayo Rayvanny alitakiwa ailipe. Yes, kwamba alishaambiwa kabisa kwamba Mwamba anahitaji alipwe milioni 800, kitu ambacho kiuhalisia itakiwa Rayvanny imtoke hiyo hela, na anasema ilipunguzwa kutoka bilioni 1. Harmonize, I mean Diamond Platnumz kumradhi, akaona Rayvanny ni mtoto wake, ni ndugu yake, so let's say wakafanya mazungumzo ikashuka mpaka hiyo milioni 800. Sasa inasemekana bwana za chini chini kwamba tayari kijana bwana kajikunja, imepatikana hiyo. Maana awali alipeleka milioni 500 kwa mujibu wa kauli za Mwijaku kwamba milioni 500, lakini Chibu Dangote akaikataa, akasema mpaka ikamilike yote. Basi akasema baada ya Ramadhan naamini nitafanya jambo, tutakuwa tumesha likamilisha. Sasa jana bwana tena tukapata habari mpya kwamba tayari Rayvanny ameshadondosha mpunga, lakini bado Mwamba kumekuwa na shida tena ya kuachia zile digital platforms, zile account za kimtandao. Kwa mfano kuna moja ya kitu ambacho amekishare Mwijaku, amesema hongera Van Boy, umeupiga mwingi. Mwambino unaombwa account unasuasua kutoa. Si ulitaka pesa, mtoto anakupa pesa, toa account. Anasema maisha yanakwenda kasi sana. Mwambino, si ulitaka pesa, sasa mambo ya digital platform zinaingiaje? Si ulitaka pesa au imekuwaje? So hapa ni kitu ambacho kiuhalisia wengi wameanza kujiuliza kwamba kama pesa amepewa, kuna umuhimu wa issue hii, Diamond Platnumz anatakiwa kuachia akaunti za Rayvanny, maana ilisemekana kwamba kama anataka kuondoka bila kulipa chochote basi ndo atalazimika kuacha hizo digital platforms. Lakini pia mdau huyu huyu kuna kitu cha msingi ambacho anasema ni bora kufa na heshima yako kuliko heshima kufa ndani yako. Usiombe heshima, kwa sababu heshima ni zawadi ambayo mwanadamu anapewa baada ya yeye kuitoa heshima. Hupaswi kuitafuta pesa ukiwa hauna furaha, sababu hauwezi pata pesa ukiwa na simanzi na chuki. Ukiitafuta furaha na ukawa na amani, pesa huwa karibu na wewe sana sana. Emotional Guidance System ni elimu nzuri inayohitaji utulivu na akili kuweza kutengeneza paradiso bora ya mawazo mazuri na fikiria chanya, yani fikra chanya katika nyakati ngumu. Na uruhusu mwili kuzeeka, lakini huwa na fikra chanya. Fikira bora kuliko vijana wa mwili na fikra za kizee, sababu ubongo ni software inayoendesha mwili wa binadamu na kwa msaada wa prosesa ambao ni moyo wa binadamu. Narudia, anasema na uruhusu mwili kuzeeka, lakini kuwa na fikra chanya. Fikra bora ni bora kuliko vijana wa mwili na fikra za kizee, sababu ubongo ni software inayoendesha mwili wa binadamu na msaada wa prosesa ambao ni moyo wa binadamu.
Young Forever by Jay-Z. Let's dance in style, let's dance for a while, 'cause there is no tomorrow, just some picture perfect day to last a whole lifetime and it's never ends. Hapa akijaribu ku notice baadhi ama kurejea baadhi ya mistari iliyopatikana katika wimbo wa Jay-Z wa Forever Young ambao anasema ni utakuwa kijana milele. Anasema ngoja tucheze kidogo kwa style nzuri na acha tucheze kidogo kwa sababu hakuna kesho, kwa sababu picha zingine zinaonyesha ukamilifu wa siku husika. So hakikisha unafurahia siku. Sasa hapa tunasisitiza zaidi heshima, kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa Diamond Platnumz na ukubwa wake wote alinde heshima ambayo ameshaitengeneza kwa muda mrefu. Kwenda kusuasua, kushindwa kuachia hizi digital platforms ambazo ni account anazozitumia Rayvanny, wakati tayari makubaliano yalikuwa ni kuitafuta pesa ili awe msanii huru, inakuwa wakati mwingine si jambo jema sana, kwa sababu Afrika inamtizama, ni mtu mkubwa ambaye watu wengi pia wanamfuatilia. So kitendo cha kusizi ama kuleta kusuasua kuachia accounts linakuwa ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine inakuwa si zuri sana, by the way, na si zuri kabisa, kwa sababu kwanza linamharibia picha ambayo alikuwa nayo. Haya mambo ni kama Diamond Platnumz alisema hata itakuwa ni ngumu kuyafanya kwa sababu yalishajitokea kwa Harmonize. Kwa akirudia ni rahisi watu kusema kumbe alichokuwa anakisema Harmonize ni ukweli mtupu. Lakini kama atatumia peaceful means kama ambavyo Rayvanny Vanny Boy mwenyewe kaamua kuwa very peace kwamba mambo yaende sawa, so ni issue ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikaenda vyema zaidi na isimletee matatizo yoyote Diamond Platnumz. Lakini Mwamba ni mmoja kati ya watu ambao wako very focused kwenye mipango yake, na kama alitarget kitu fulani atahitaji mpaka akifikie, haijalishi atakuwa katika mazingira gani. Kwa hiyo mtasema mtachoka, lakini bado Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda sana kusimamia mawazo yao. Lakini tukirudi nyuma kwa Mwijaku ambaye leo anamsifia Rayvanny, kuna moja kati ya interview ambayo alifanya na waandishi wa habari, alituambia kwamba Rayvanny hana ukubwa wowote, angekuwa mkubwa asingekuwa anashikiwa kila kitu. Hebu msikie hapa.
Nguli kama wewe unaona msanii kama Harmonize kaimba na msanii mkubwa kama Awilo Longomba, wakati huo hujaja mjini, hujategemea kuja mjini. Wewe vipi?
Sasa sikia.
Hawa wasanii wadogo tuko tunawabeba.
Sawa, ni sawa.
Ni haki yetu kuwabeba wasanii wadogo. Mimi leo hivi nionekane simsupport mtu kama Mwambino kwa sababu ya udogo wake, nisimsupport. Simsupport mtoto wetu kama Zuchu. Nitakuwa mjinga. Nitakuwa mjinga na mimi siko tayari kuwa mpumbavu. Lazima wasanii wadogo tuwashike. Mimi leo nimeonyesha huyu msanii mdogo nitamshika Diamond, nitamshika Zuchu, nitawashika na nitawaomba mtu kama Harmonize, mtu kama Alikiba wawabebe.
Sasa Mwijaku, tumekubali kwamba sawa ni wadogo, lakini pale kwa kuna nafasi ya kusimama nyuma ya Alikiba na ukasema, lakini umekuja hapa kwa wasanii wadogo.
Wawabebe, wawapeleke mjini. Naam. Ili niwainue. Hiyo sasa ndio maana halisi ya kuwabeba. Kwa sababu nikiwaacha wakubwa nitaona hawa hawataenda. Nikikaa hapa wataenda. Sio, umenielewa? Nikikaa hapa wataenda. Wakienda nao watakuja kukua. Sasa nikisema ni Alikiba kishakuwa likubwa, li entity likubwa huko. Yuko huko, mtu kashafanya kazi na wasanii wakubwa kama Liara Kelly. Leo nikae nizidi kumpromote na promote nini? Mtu lina mafanikio makubwa. Mtu kama Harmonize saizi lipo Kenya huko na Konde Gang nzima, linatangaza utalii wa ndani, linatangaza kila kitu. Hawa wako wapi? So wanafuturu.
Sawa, ulivyoingia hapa mara ya kwanza kuja hapo mara.
Yes, huyo ni Mwijaku bwana ambaye akiamua kuzungumza bana huwa anazungumza jambo lolote linalomjia, huku akiweka wazi kwamba Rayvanny na hawezi kushindana na Harmonize, lakini pia Ali Saleh Kiba si level za Diamond Platnumz, yani Diamond Platnumz si level za Ali Kiba.
Nguli kama
So ni watu ambao ni wakubwa, na yeye anasema atazungumza nao ili wawasupport kwa namna moja ama nyingine. Na hakuishia hapo, bado pia aliendelea kuzungumza mambo mengi kidogo ambayo alihisi yeye yanaweza kawa ni sahihi zaidi kwa upande wake, akiamini Diamond Platnumz bado ni mdogo, ndio maana anamsupport. So hapa anamalizia.
Sawa, ulivyoingia hapa mara ya kwanza kuja Diamond hapo pia kulia kwako. Kitu gani kilikuingia?
Niliwapongeza hawa MVP. Nilisema hawa kweli ni wazalendo wa kweli. Ndio maana nilifika hapa nilishika simu nilimwambia kijana, boss yuko wapi? Nilimuuliza. Meneja ulichelewa. Nikasema lazima nimpongeze meneja kaonyesha uzalendo. Tusiwaache wasanii wadogo, tusiwaache. Tunapowaacha tutaonyesha makundi. Mtu kama Alikiba na Harmonize wameshakuwa wakubwa.
Tayari ndio maana unaona sasa hivi kama Harmonize yupo Kenya anatangaza mazuri ya Tanzania. Hawa wenzetu watoto wadogo mbona wapo wanahangaika na kufuturu, wanafuturu mara wamefuturu hapa, wamefuturu hapa, wanateta tama na kufuturu. Ndio na watoto tatu wabebe, kwa sababu wao wana focus kwenye kufuturu, ndio tuwabebe. Hapana. Tuwabebe, tuendelee kuwabeba kuwa nao. Hawa wakubwa tayari watangazie, wao wapate futari.
Yes, huyo bwana ni DC Mwijaku bwana, anazidi kusisitiza na huo ndo msimamo wake. Lakini una maoni gani juu ya hii issue ya Rayvanny Vanny Boy pamoja na Diamond Platnumz? Acha maoni yako, tufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere.